Wakati huu tunaye mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa, ndugu yetu Ramadhani Musabi, naye analo jambo la kutushirikisha kabla ya mgeni wetu rasmi hajasimama. Mwenyekiti, karibu sana uongee na wananchi na wana CCM.
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM. Wote wanajua, kina mama wanajua, kina baba wanajua, na wapinzani wanajua, hata vijana wanajua. CCM, CCM.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana CCM, ndugu zangu wana Majengo, mmetisha, jipigieni makofi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu pendwa, chama cha CCM wilaya ya Nyamagana, kakaangu ndugu yetu Ramadhani, kwa jina langu katibu wa vijana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini bila kusahau mwenyekiti wetu wa chama kata ya Mkolani, lakini wapendwa na jumuiya zote mlioko nyuma hapo, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Dumu chama tawala.
Kabla sijaongea leo, kwa mara ya kwanza katibu wa chama wa wilaya Nyamagana atajionea siku ya Jumamosi kama ya leo tunafanya mkutano wa chama. Ninao wazee wangu ambao bila wao Majengo haipo. Ninaye mzee Masolwa, simama na upunge mkono, huyu ni mwalimu mstaafu. Lakini ninaye mzee Kiduku na wanao, simama upunge mkono. Sambamba na yote, katibu wetu wa wilaya, kabla sijaendelea sana, naomba nitoe pongezi zake Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana. Anawasalimia, anawapenda, angependa kuwepo na yeye leo, kutokana na majukumu yake kashindwa kufika. Mabura hoye! CCM oye! Wananchi peke yake wanaoisaidia Mheshimiwa mbunge na kusema ili leo na kesho Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana asitoke mikononi mwetu. Majengo hoye! Mheshimiwa Katibu, nafikiri kwa taarifa kwa ufupi, Majengo ni miongoni mwa mitaa tunazungumza, tunatembea pamoja, tunakwenda pamoja na tunafikiria kufika pamoja kama Mungu akiendelea kutupa uhai wake. Mwenyekiti wa chama amesema tunakwenda kukitangaza Chama cha Mapinduzi tunapokwenda kwenye uchaguzi, lakini nataka nikuhakikishie, wao wanaamini Chama cha Mapinduzi kilishashinda. Hapa tunapokwenda ni kwenda kuhakikisha tu tunakwenda kuitimiza demokrasia, kwamba leo wana CCM wamekwenda kufanya jambo lao itakapofika uchaguzi wa 2024, 2025 kwa maana ya uchaguzi mkuu. Majengo hoye! CCM hoye! Lakini sambamba na hilo, tukupongeze Mheshimiwa Katibu kwa namna ya pekee, namna ambavyo umekuwa ukililea hili tawi. Sio ziara yako ya kwanza kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Majengo. Hii sasa ni mara ya pili, na tunamwomba Mungu aendelee kukutunza na kukulinda na hasadi zote na chuki zote, uendelee kubaki Nyamagana.
Ili uendelee kuuzuru mtaa wetu wa Majengo. Mpigieni katibu makofi. Lakini nataka nikuhakikishie, baada ya kuwapa kadi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Majengo, ulikuwa kama umefungua njia. Baada ya kuwalisha kiapo, hakuna hata mmoja aliyebadilika kuwa msaliti. Badala yake kila mmoja amekuwa kishawishi kumleta mwingine. Majengo hoye! CCM hoye! Sambamba na hilo, nataka nikwambie tumeendelea kushirikiana kwa pamoja kuipambania mtaa wetu wa Majengo. Tumeendelea kupambana na kuutetea mtaa wa Majengo, lakini kukisemea Chama cha Mapinduzi. Hatuna shaka na viongozi tulionao kwenye tawi. Tuna mwenyekiti ndugu yetu Mwalimu Musa Rugoe ambaye amekuwa akiungana na sisi pamoja na majukumu yake ya ualimu, lakini hata siku moja hajawahi kuliacha tawi likidondoka. Mwenyekiti oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu, ni miongoni mwa shule ambazo ukiwa unazisikia sifa zake wananchi wa Majengo tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita ameingia madarakani ndani ya wilaya yako ya Nyamagana, ni wananchi peke yake wa Majengo wamejenga madarasa matatu na ofisi ya walimu kwa kipindi cha miezi 4, na shule hiyo ikaingia kwenye kufundisha. Tafasiri yake kwa darasa la kwanza na chekechea. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona jitihada zao leo kachusha milioni 259. Tuna madarasa manane, tuna jengo la utawala, matundu 12 ya vyoo sambamba na ya wananchi matundu sita, tunapata matundu 18 ya vyoo, madawati tunayo shuleni. Tafasiri yake ni nini? Leo Majengo imekwenda kuizidi orodha katika wilaya yako ya Nyamagana. Ziko shule tunasema zinatakiwa kuja kujifunza Majengo, lakini zinatakiwa kuja kuomba msaada shule ya Majengo, tuwasaidie. Tumeshinda mpaka zile shule mama ambazo zimejengwa tangu na wakoloni, lakini wananchi wao wakashindwa kuziendeleza. Leo Majengo tumekuja tumeupiga kwa hatua moja, tumekwenda kuwafunika Majengo hoye! Lakini kwa ushirikiano huo hatukuendelea kusimama, sambamba na kuungana vyema na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu wa Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula. Nataka nikuhakikishie Majengo miongoni mwa mitaa ni mpekee yake, ukiileta serikali inaweza kupokelewa kwa kishindo, lakini kwa kushirikiana. Tuna barabara za lami ambazo zimepita mtaani kwetu. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu, ikiwezekana utoke Unyamwezini uje upate kiwanja Majengo. Katibu oye! Na hii ndivyo utaiona mapenzi walionao wana Majengo kwako ndio walionao kwa Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana, na ndiyo maana mbunge akifika anatamani kuonana nao kila wakati. Mbunge anawalea vizuri, tuko naye sambamba, tunashirikiana. Kwa kweli tunasema Majengo inapendeza na inang'ara. Hapo vipi? Hapo vipi? Niseme nisiseme? Leo kwa muda mchache tuliopewa Chama cha Mapinduzi na hatujamaliza kazi yetu, nataka nikuhakikishie tumejenga shule kwa nguvu ya wananchi shilingi milioni 21 na serikali imetupa milioni 259. Hakuna hata senti na kwenda kuibiwa. CCM oye! Sambamba na hilo, labda nikutonye kidogo, wana Majengo kwa usmati wao walionao, tumekubaliana leo tumepata mwalimu makini mkuu wa shule yetu. Nataka nikuhakikishie mwalimu tulionaye, tumechagua sare yetu ya kipekee, watoto wakivaa kama wametoa Nganza sekondari mia mia Majengo, na Majengo inang'ara. Leo sasa tunakwenda kufunga historia kwa shule iliyojengwa hata miaka 2 haina. Leo tunakwenda.
Tumejenga kibao cha kumbukizi ambacho kibao hicho kitaandikwa majina ya waasisi wote waliojenga shule yetu ya msingi Majengo. Majengo hoye! Na si wengine, wengi wao ni wana CCM. Mheshimiwa Katibu, sambamba na hivyo, kama unavyofahamu, ninyi viongozi wa wilaya wa chama, ninyi ndio mnaosimamia miradi yote ya Mheshimiwa Rais, na ninyi leo tunataka tuwahakikishieni kwenye historia ambayo haijawahi kutokea kwenye maisha yenu, tunakwenda kuandika kwenye jiwe la kumbukizi la waasisi wa shule ya msingi Majengo, kwa sababu nango haijakidhi, basi tusingejenga shule hii. Kwa hiyo leo nataka nikuhakikishie, watatoka Wanyamwezi Tabora watakuja kukusoma jina la Kavenga mtaa wa Majengo kama ubao wa kumbukizi wa jina lako. Sambamba na hilo, yuko ndugu yangu Bega la yeye ataandikwa hapo, lakini katibu wake kizuri tulichokifanya tukasapotiwa na mheshimiwa mbunge, lakini serikali kwa ujumla wake, chama kikiwa kinatulea na kutusimamia. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu, nataka nikwambie hizi kazi ndio zinasababisha wapinzani wanatuchukia, na dawa ya kupambana na wapinzani si kubishana nao kwa maneno. Kazi kubwa ni kubishana kwa hoja ya vitendo ambavyo tutavifanya kwa maendeleo ya mtaa wetu Majengo hey! Na nataka nikuhakikishie leo, kama si mwaka kesho hujafika, tunakwenda kutengeneza dispensari ya mtaa wa Majengo ili wazazi wa mtaa wa Majengo, mama na mtoto, wapate eneo la kliniki kwa haraka. Makipindi cha masika kama hiki, watoto wakatibiwe Majengo na si eneo lingine. Majengo ee! Kazi yangu mimi ni kuyafanya yale niliyoahidi nikishirikiana na viongozi wangu wa kata. Bahati nzuri tuna mwenyekiti makini wa chama chetu cha Mkolani CCM ambaye yeye ndio mlezi wa matawi yote, na yeye tukipeleka jambo letu analipitisha kwa haraka. Kizota oye! Hajawahi kutuangusha hapo vipi? Basi Mheshimiwa Katibu, mimi nikipewaga maiki huwa nasahau muda, nikipewa maiki huwa nasahau muda. Sasa huwa naweza kuongea mpaka kesho, alafu na sauti ipo tu. Lakini mheshimiwa, nataka nikuhakikishie tumemaliza mgogoro kati ya mtaa wa Swira na Majengo ukiwa umeongozwa na mwenyekiti wa chama kata ya Mkolani, alifika eneo lile na viongozi wa tawi. Leo nataka nikuhakikishie ndio ubalozi peke yake ambao na wapinzani watatu peke yake, wote wana CCM kati ya wananchi 1244. Balozi mmoja na wananchi 1244. Kwa hiyo 1241 ni wana CCM. Shina namba 6. Hizo ndo kelele zao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hazina. Majengo. Hivi ndugu zangu, sije nikaongee sana alafu nikashindwa kusema kidogo. Hivi kwa yote haya tunaiachaje CCM? Kwa yote haya katibu tunawezaje kumwangusha? Yaani leo katibu amekaa ofisini kwake asikie kale karama kamepigwa hivi, mnaonaje? Eh? Mtakufa. Mimi nitakufa na ninyi leo mpaka kesho. Hapo vipi? Mpinzani tutamgaragaza, tutamchapa tena kichapo cha kulia kitandani yeye na CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mabure!
Mheshimiwa mwenyekiti we, katibu we, hapo vipi? Haya, huu mkutano ni wa Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana. Asanteni.